Mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na leo nimeweza kutembelea katika soko la ndizi la Ngaramtoni ambapo nimekutana na wafanyabiashara wa soko hilo wakilalamikia changamoto ya choo katika eneo hilo. Na hapa ni vuta ni kuvute kati yetu waandishi wa habari na wafanyabiashara wa soko la ndizi Ngaramtoni mkoani Arusha, ambapo waandishi wa habari wameingia matatani na wafanyabiashara hao kutokana na hasira waliokuwa nao ya kero ya choo katika eneo hilo, hali ambayo ilitupa ugumu wa kufanya majukumu ya kiuandishi. Kikubwa, wafanyabiashara hao wanadai kuchoka kutoa kero yao bila ufumbuzi. Wamedai kuwa pamoja na jengo la choo kujengwa katika eneo hilo, lakini hawajui ni lini ujenzi huo utakamilika, lakini pia matumizi ya jengo hilo kutokana na kero ya maji katika eneo hilo. Kero hiyo imedumu kwa muda mrefu, ambapo wafanyabiashara hao wanaenda kuomba mahala pa kujisaidia, hali ambayo ni hatari kwa afya.
Serikali inapotoa hiyo hela, ilivyotoa hiyo hela ya choo.
Kwani nishawahi kutoa?
Ngoja, ina maana imetengenezwa na nani? Sio serikali imetengeneza ile pale. Ni serikali. Ina maana wanapotoa hizo hela za choo, unapotoa serikali inapokaa bajeti yao, wanatoa ile hela ya kutengeneza labda kitu fulani. Si inapigiwa kuanzia sifuri mpaka kileleni.
Sawa.
Sasa mbona haijaisha?
Sasa maza, sisi hatuko serikalini. Sisi ni wasemaji tu.
Wewe umetumwa na nani?
Sisi ni wananchi kama nyinyi.
Mimi nimekutumaje? Hakuna, wewe umetumwa na serikali ukaniletea maajabu yako hapa.
Serikali ipi maza? Mimi siajiriwa na serikali jamani.
Wewe umeajiriwa na nani? Haya, unapokuja kuchukua malalamiko unapeleka wapi? Unapeleka kwa mwananchi, unapeleka serikalini?
Na wapelekea wa viongozi.
Serikalini, kiongozi serikali. Sasa mbona unasema hujatumwa na serikali?
Sasa mimi sinawasemea tu.
Waandishi wa habari ni muhimili,
Ametutelekelezea nini?
si anapush ili kupeleka huko kuonyesha hiyo
Pesa mimi nitoe hela jamani.
Amepushi nini sasa?
changamoto.
Ajana amepiga chura teke baada ya kumuongezea mwendo, chura kabaki pale pale.
Maza, sawa. Maza.
Kwa majina yangu ni Baraka Molel. Kweli inatupa hali ngumu hasa kwa wafanyabiashara tunaofanya kazi eneo hili. Tunapata shida kwa kweli. Tunapata shida na inatuhatarishia afya. Afya inaharibu afya, choo hamna eneo hili. Choo iliyopo ni hiyo hapo, bado haijamaliziwa, imekaa muda mrefu bila kumaliziwa. Naiambia serikali pamoja na mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni waharakishe hichi choo kianze kufanya kazi, kwa sababu ya wananchi walioko maeneo haya wanateseka, watapata magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu.
Kwa majina yangu naitwa Agnes John Molel, natokea Ngaramtoni, kijiji cha Emaoi. Kwa kweli kabisa mimi binafsi ninaishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada mkubwa unaotusaidia sisi watu wa vijiji vyetu kwa maendeleo ya jamii katika kata zetu na katika vijiji vyetu. Awali ya yote kabisa tulipata msaada wa kujengewa choo katika kijiji chetu cha Ngaramtoni, kijiji cha Ngaramtoni na Emaoi. Kwa kweli choo tumekipata ni kizuri, lakini bado utekelezaji wake sio mzuri na wala bado hakijamalizika vizuri. Tulikuwa tunaiomba serikali ili iweze kutusaidia, serikali iweze kutusaidia kumalizia hii choo na ikae katika mazingira mazuri, kwa sababu sasa hivi kuna hali ambayo sio nzuri ya mlipuko wa kipindupindu, na bila kuwa na choo katika maeneo ya jamii ya watu inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie ili tuweze basi choo chetu kukamilika na tuweze kukitumia kwa wakati. Na pia mazingira ya maji pia sio mazuri. Maeneo ya hapa sokoni pia maji hakuna, na kama maji hakuna basi nadhani hivyo vyoo havitaweza kutumika. Mimi ningeomba mazingira ya hapa sokoni yafanyiwe kazi na serikali ili basi tuweze kupata maendeleo mizuri na miundombinu pia basi itekelezwe vizuri kama serikali ilivyoagiza. Na pia uhamasishaji wa afya pia unaendelea vizuri, lakini bila choo nadhani itakuwa haijakamilika vizuri.
Kutokana na changamoto hii, nimeweza kumtafuta diwani wa kata ya Olmotonyi, Mheshimiwa David Kerean Kinisi, ambapo amezungumza kuhusiana na ujenzi wa choo katika soko hilo na kuwaomba wananchi hao wawe wavumilivu wakati wakiendelea na zoezi hilo la ujenzi wa choo. Lakini je, ni lini kero hii itatatuliwa kwa ajili ya wafanyabiashara hao?
Kwa majina yangu naitwa David Kerean Kinisi, ni diwani wa kata ya Olmotonyi. Mimi kwa kweli, ndugu mtangazaji, bila kupepesa macho, huu ni mradi kama mradi mwingine.
Ndani ya kata yangu mimi najivunia, na siku zote nasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Tumeibua huo mradi katika hali ya tukaelekeza halmashauri ipate mapato. Kwa hiyo kwa mpaka dakika hii mkurugenzi wetu Msumi namshukuru sana, maana yake hivi majuzi tumekaa naye akasema atakuja kumalizia hiyo choo cha soko la zamani ili punde barabara ikitengenezwa kiwango cha lami hapo kwenye eneo lile ambalo ni tayari linaelekea mtoni, watu wote watahamia, wataingia sokoni. Ni tayari choo itakapoanza kutumika hali itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo itakuwa ni mapato ya ndani yetu kwa halmashauri yetu. Kwa hiyo ninachozungumza hivyo, sisi tumeibua mradi kwa sura namna hiyo, tukataka pia tuiunge serikali yetu mkono, sio kupokea tu na kuiunga pia mkono kwa sura namna hiyo. Kwa hiyo mkurugenzi juzi tumeongea naye, kwa kweli amenipa tumaini zuri kwa namna moja nyingine. Tunaangalia miradi mingine ndani ya kata ambayo ni tayari ni very sensitive, ni hatarishi tofauti na hiyo, ila angalau tuweze kumalizia. Kwa mfano mradi Idoko, I mean choo kilichoko hapo shule ya msingi ya Maoi, tutamalizia kwa sababu pale ni watoto wanatumia na ni wadogo. Tunamalizia muda sio mrefu.
Je, huo mradi tayari umeshaanza au vipi?
Utaanza kwa sababu hela zimeshaingia kwenye account. Imeshaingia kwenye account tayari kwa kuanza huo mradi kumalizia choo shule ya msingi ya Maoi. Ninapozungumza hivi muda sio mrefu tu shughuli hiyo inaanza. Kwa hiyo hatusemi katika hali ya kubahatisha bahatisha maneno. Kwa kweli tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tukirudi katika hiyo choo ambayo iko soko la zamani pale kwenye ndizi, naomba tu niwaambie wananchi wangu kwamba wawe na subira. Kila kitu kiko kwenye utekelezaji. Naam.
Ya, pengine sasa mnawasaidiaje wale wamama kwa sababu wanasema kwamba hawana sehemu ya kujisaidia, wanaenda kwenye nyumba za watu. Pengine mmetengeneza ya mbadala ili basi waweze kujisitiri badala wakisubiri au mradi ambao mnaanzisha.
Okay, kutokana na mazingira ambayo tupo sisi tunatengeneza kitu kinachoitwa unity, yani umoja, yani ukaribu na watu wengine. Kuna vyoo vinavyotumika kwa wale wafanyabiashara hapo. Kwa mfano kuna baa iliyoko pale inaitwa Kivulini mfano, kwa namna moja au nyingine hawalipii hela kule, wanaenda wanajisitiri. Na vyoo vingine vya jirani tu hapo karibu, hawachukui umbali wowote, hakuna umbali wowote. Kwa hiyo sisi tunakaa kama familia, hatukai kama maadui. Kwa hiyo tuko vizuri kwa namna moja au nyingine. Hiyo ni kama ni maboresho tu huko tunakokwenda baadaye.
Neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara hao moja kwa moja.
Neno langu la mwisho niwaambie tu wafanyabiashara hao walioko ndani ya kata yangu Olmotonyi wawe na subira, wavumilie. Nyota njema huonekana asubuhi. Wavumilie, sisi hatuna haja ya kusema uongo, na hii tunafanya kitu ambacho itakuwa ni endelevu kwa namna moja au nyingine.
Sawa, kuhusiana na kupanga lile soko sasa kwa wale wafanyabiashara hasa kuweka meza, mwanzo mliweza kudhibiti mpaka watu wakawa wanafanya biashara na mkawa mnapata mapato. Nini kilichofanya sasa mpaka utaratibu ule ukafurugika na kuleta ugumu wa biashara kwenye soko hili?
Unajua siku zote mtangazaji, tukae tuzungumze mimi na wewe tu, kwa namna moja au nyingine, yawezekana humu ndani kuna watu ambao hawapendi maendeleo yetu ndani ya kata. Na hawapendi kwa sababu gani? Wanaleta ushawishi kutoka mbali kuja kuisemea kata yetu kwa namna moja au nyingine. Kama ingekuwa sio kuvumilia, sisi tungekuwa tumeweza kukata tamaa. Mtu anaweza kukuzuia. Kwa mfano juzi tulipokuwa tumeanza hiyo choo, tumeanza choo hicho kwa hela za serikali zimeingia pale. Mara ni milioni 5. Mara watu wadau wengine wanaanza kujitokeza, sio hadhi yake hiyo, sio nini. Sasa kwa sura kama hiyo mtu anakukwaza, usitamani kufanya kazi na yeye basi hawezi kufanya. Ni maneno mengi. Kwa hiyo kwa utaratibu kilicholeta uvurugano ni maneno ya watu tu. Ni maneno ya watu, ni maneno ya watu, ni maneno ya watu ambao hawana mapenzi mema na kata yetu Olmotonyi. Hawana mapenzi na kata yetu Olmotonyi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotembea. Na hata wewe mwenyewe mtangazaji unaelewa, pale ofisini kwako utakutana na changamoto zinazofanana kama hizo ndani ya wahudumu wenzako, ukaona kwamba hivi mimi na shida gani na watu wangu hawa? Kwa hiyo hivyo na mimi ndivyo hivyo, na sisi viongozi tunavumilia mengi, lakini Mungu anatusaidia, hatuna tatizo zaidi. Na hawa ambao wenye mapenzi mema ambao wanaendelea kuvumilia kukaa pale na kusubiri mambo mazuri yafanyike.
Wananchi wako wanakuamini sana mheshimiwa, kila ukizungumza wanakuzungumzia wewe kwa mambo ambayo umekuwa ukiyafanya. Pengine unafanyaje ili kuhakikisha kwamba changamoto hizo hazikwamishi ule mradi wa ujenzi wa choo?
Nitakachokifanya mimi kwa ushirikiano wa wananchi wangu ambao wameniamini na serikali yetu ya Mama Samia ni kwamba kuwa karibu na watu wangu. Kikubwa ni hicho, kuwa karibu na watu wangu, wasiwe wanapokea maneno, wangoje utekelezaji. Mfano mzuri ni kama barabara kama tulivyozungumza huko tulikotoka. Barabara ilikuwa hawajategemea kama barabara itatokea kwa sura hii, lakini hii leo barabara itaisha, na hiyo pia choo itaisha. Na miradi mingine inayofanana kama hiyo itaisha, kwa Sababu ni hivi tu majuzi, huu tuko mwaka wa tatu kama sio mwaka wa nne tunaingia, lakini tunakwenda katika ile utaratibu kwamba tunafanya nini ndani ya watu. Hatutamani na sisi tuwe na viporo. Hatutamani tuwe na viporo ndani ya kata yetu.